Yule mzee Mawia aliyetoa zawadi ya ng'ombe kwa mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele leo ameweza kumkabidhi ng'ombe rasmi. Kama unakumbuka, alimpa zawadi ya ng'ombe Fiston Mayele kwenye mchezo kati ya Young Africans ambao walikuwa ugenini wakipepetana dhidi ya Mtibwa Sugar. Leo amefika makao makuu ya klabu ya Young Africans na kuweza kumkabidhi ng'ombe huyo rasmi katika siku ya leo. Amepata nafasi ya kuzungumza Fiston Mayele, pia naye amezungumza, lakini zaidi tusikilize mambo yamekuwaje wakati akianza kuzungumza Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans.
Jamani, waandishi wa habari tunawashukuru sana kwa kuja katika tukio hili. Tukio hili lilianzia katika mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar kule Turiani, kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, ambapo ndugu yetu aliahidi kumpatia ng'ombe striker wetu super striker Fiston Mayele ambaye ameleta staili ya kutetema, staili ya kutazama saa kwa kugonga mkono wa kushoto ambayo tunaamini imeshika nchi nzima. Kwa hiyo ndugu yetu amekamilisha ahadi yake ya kuleta ng'ombe, lakini pia ameleta mbuzi kwa ajili ya kutoa pole kwa mfadhili na mdhamini wetu, rais wa makampuni ya GSM Bwana Gharib Said Mohamed. Mbuzi ambaye tumempokea hapa pia tutamwasilisha kwa Bwana Gharib pindi atakapokuwa amerejea. Kwa hiyo ng'ombe ndio huyo ambaye mnamuona. Kwa hiyo sasa hivi nimkaribishe Bwana Masai kwanza azungumze kwa kifupi, Bwana Mauya azungumze kwa kifupi, alafu pia Mayele naye azungumze na nyinyi kutokana na hiki ambacho kimeendelea.
Na mimi nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Mawia Kanduru. Hii ahadi nilitoa Mtibwa kule Manungu na jana nimemsafirisha huyo ng'ombe, nimefika hapa saa 8 ya usiku na leo nimeweza kuikabidhi kwa rafiki yangu Mayele, na pia nimetangulizana na mke wangu pia kwa ajili ya kumpa pole GSM na tumeshakabidhi huyo mbuzi. Naipenda Yanga na mimi ni mwanachama wa Yanga halisi. Tutazidi kushirikiana kwa lolote. Asanteni sana. Zawadi hii haitaishi hapa. Akizidi kuchapia naongeza zawadi ingine. Mimi ni ng'ombe, hakuna ingine. Siku ile nilisema ana thamani ya 400,000, lakini huyu ng'ombe sio 400,000, ni wa 550,000. Zawadi unajua ziko za aina nyingi. Yeye aendelee tu. Natetema kama Masai sasa hivi. Aendelee hivyo, Mungu atamsaidia.
Kwanza nasikia furaha kwa sababu ni zawadi alisema atanipa leo, anaileta, nasikia furaha kubwa. Kwanza nampigia yeye asante kwa sababu ni mwanachama, alisema ataleta na ileta. Kwetu kama sisi wachezaji ni furaha, ni itatupa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri. Wanayanga ni watu wa upendo, wanapenda timu yao na wachezaji wao. Kwa hiyo hapa natokea kusema na kama sisi wachezaji itatupa nguvu, kama mimi peke yangu na nipate na nguvu ya kuendelea kutetema. Inshallah taendelea kutetema. Kama mimi nitaendelea na kupambana kwa sababu tuna malengo mengi kwa msimu huu kwenye timu yetu. Hata kama mimi kama mchezaji, kama mshambuliaji wa Yanga taendelea kupambana njoo kufanya vizuri na Mungu atasaidia na aweze kuchukua kiatu.
Anapenda kuwa mwanachama na kwa sababu tuna zoezi la usajili wa wanachama, kwa hiyo tunamkaribisha, atasajiliwa katika tawi la Kariakoo na muda huu anakwenda kuanza process za kujiandikisha hapa Jangwani, na kwa kuwa kadi zimekwishafika na zitaanza kusambazwa wiki hii, tunaamini kwamba baada ya kuwa kadi zinasambazwa, basi yeye ni mmoja wa watu ambao watapata kadi zao katika kipindi ambacho ni cha haraka zaidi, kwa sababu amejisajili katika wakati ambao tayari mzigo ushafika. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kwenye process ya kuanza kumsajili yeye na mkewe kuwa wanachama rasmi wa klabu ya Yanga.